Kwenye somo letu ambalo nalo litakuvusha. Ngoja nikwambie, kila somo likija madhabahuni limekuja kumvusha mtu mmoja ambaye yuko tayari. Mimi mtu akiniambia sina ushuhuda huwa namshangaa. Kazi ya somo likija madhabahuni imekuja kumvusha mtu. Nilitegemea hapo watu wana ushuhuda mkubwa sana kuhusu ibada ya Jumapili, wokovu wa kweli. Kuna wengi mlikuwa na ushuhuda mmekaa. Sasa Mungu hawezi kufanya kingine. Kazi ya neno likija limekuja kumvusha mtu. Wakati niko kwenye maombi, Mungu akanionyesha kuna watu wanavuka, lakini wanavuka na vitu vya samani. Hivi vitu walitoka navyo wapi? Sema kwa Farao. Aliyesema amina mmoja, pokea zaidi. Maana yake amina ni iwe hivyo. Unajua kwa nini siku hizi Mungu haongei? Hata Mungu akiongea watu hawajui Mungu ameongea. Anasema damu ya Yesu na ukombozi wa meza ya Bwana. Tena waliohudhuria semina niliwaambia ya kwamba hii meza ya Bwana itawafaa sana, kwa sababu kuna mahali umeshajifunza kidogo, umevuka. Kwa nini tunahitaji meza ya Bwana? Kwa nini tunahitaji meza ya Bwana? Kwa nini tunahitaji meza ya Bwana? Meza ya Bwana ni ukombozi wa maisha yetu. Meza ya Bwana, damu ya Yesu inakuvusha mahali na kupeleka mahali pengine. Damu ya Yesu inakutoa hatua, inakupeleka hatua nyingine. Ndio maana hata ukiwa na watoto nyumbani kidogo kidogo waliokuwa kama kina Elisha, kina Elia, wakina Mwinyi, inabidi uwe na mkate na damu ya Yesu pale. Kuna wakati unafika hatua unawashirikisha meza ya Bwana ili wawe wanafunzi tofauti na wengine. Kwa sababu damu ya Yesu ni uhai. Unakuta watoto wengine wana elimu zao hazina uhai. Unatakiwa pale nyumbani ukikaa muda mrefu, unatakiwa damu ya Yesu, shiriki meza ya Bwana. Unaposhiriki meza ya Bwana, hata kama ni ndoa yako, unaipa uhai. Jamani, kuna filimbi huko, mwalimu rekebisha huko. Damu ya Yesu inaleta nini? Uhai. Unauishwa upya. Au wamama wajawazito, unasikia huyu mtoto amekaa kama haeleweki, shiriki meza ya Bwana pale nyumbani. Na mtu ananielewa? Damu ya Yesu ni ya ukombozi sana. Unahitaji damu ya Yesu, lakini uitumie ukiwa na uhalali. Uitumie ukiwa na nini? Na uhalali. Usitumie tu ili mradi unatumia. Ina kanuni zake. Mungu ni Mungu wa haki. Kuna mtu ananielewa? Amen. Ninawapenda sana. Sasa acha tushiriki, tujifunze ili uweze kuvuka. Damu ya Yesu ni damu iliyomwagika msalabani, ambayo yeye Mungu alimtoa mwanawe wa pekee, akapigwa mijeledi, akatundikwa msalabani kwa ajili yako, kukutoa kwenye dhambi. Jumapili nilifundisha sana habari ya dhambi, nilifundisha sana habari ya utakatifu. Halo, Jumapili nilifundisha sana utakatifu. Unajua kuna makanisa mengine hayawezi kufundisha utakatifu. Kuna mtu mwingine kama hajazoea kufundisha utakatifu, ukimfundisha anasema kwani mchungaji ameniona mimi na dhambi? Mimi sifundishi wenye dhambi. Halo, utakatifu unatakiwa kwa kila mmoja. Halo, haitakiwi uwe na dhambi. Dhambi inakutenga mbali na Mungu. Nimesemaje? Dhambi inakutenga na Mungu wako. Kwa hiyo ukienda kanisani bado una dhambi, unatengwa, hauna mahusiano mazuri wewe na Mungu wako. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo andika hivi, damu ya Yesu ni damu iliyomwagika msalabani, ambayo yeye Mungu alitoa mwanawe, akapigwa mijeledi, akatundikwa, akatemewa mate, akadharauliwa.
Kwa ajili yako, kukutoa kwenye dhambi, kukutoa kwenye laana. Ni zawadi kubwa ameachilia kwetu. Alo, Mungu ametuachilia zawadi kubwa. Kuna mtu anataka zawadi ya kuonekana, lakini hii ni zaidi ya kile unachokiona. Ndio maana leo tutashiriki meza ya Bwana. Kwa nini tunashiriki meza ya Bwana? Ituondolee vile vifungo ambavyo niliwaambia ya kwamba niliwafundisha siku ya Jumatano, ibada ya Jumatano na Ijumaa. Na wengi hamjui ibada ya Ijumaa na Jumatano. Mungu akitaka kuangalia washirika wake ataitisha ibada za katikati. Hapo ndio atajua watu wake. Halo, wengi mwambie jirani yako na wewe umo. Amina. Kwa hiyo nikakwambia kuna aina ya miguu tano. Nikakwambia mguu wa kwanza Jumatano, semina ya asubuhi ilikuwa ni asubuhi, jioni kitu kingine. Kwa hiyo nikakwambia mguu wa kwanza ambao nilikwambia ni mguu uliobeba nini? Mikosi. Kuna mguu uliobeba mkosi. Mtu akija kwako anaachilia nini? Mikosi. Nilitoa mifano mingi, lakini nikasema mguu wa pili ni mguu uliobeba laana. Hata ukilima huwezi kuvuna, kufanya biashara huwezi kupata. Hivyo nilifundisha sana na nikafundisha mguu wa tatu ni mguu ambao hupokei kitu chochote, unateleza, mguu unaoteleza. Kwa hiyo kwa nini tunahitaji damu ya Yesu? Ikatuondolea mikosi kwenye miguu yetu, ikatuondolea laana kwenye miguu yetu, ikatuondolee kutopata chochote kwenye miguu yetu. Kuna msemo anasema mtembezi hula miguu. Kuna mwingine akienda kazini anarudi kama alivyoenda, miguu yake haibebi kitu chochote, miguu yake haina furaha. Kwa nini tunahitaji damu ya Yesu? Damu ya Yesu tutenge mbali na dhambi. Sema mbali na dhambi. Dhambi zikusogelee. Tunahitaji damu ya Yesu itutenge mbali na uovu wa sirini, uovu wa Adamu. Alo, tunahitaji tutengwe. Kutengwa ni kwa namna gani? Kutengwa ni nini? Eti wangapi wananielewa? Nikisema kutengwa maana yake nini? Be? Kutengwa. Ehe, huyu anajua kuachwa na jamii. Ehe. Huku. Alo. Kutengwa. Tunatafuta kutengwa na dhambi. Yaani dhambi ikija ni kama ukuta. Kwa hiyo damu ya Yesu, napenda kutumia mfano. Karibu watu wawili. Kimbia haraka. Ukikaa mbele uwe shaka. Kimbia haraka. Chukua hii. Chukua, bebeni wawili. Unaposhiriki meza ya Bwana, shika pembe hii na ushika pembe hii. Unaposhiriki meza ya Bwana, shika hivi. Nyanyua. Unaposhiriki meza ya Bwana, sasa unaposhiriki meza ya Bwana, kinachotokea kama kulikuwa kuna risasi inakuja, kama kulikuwa kuna magonjwa yanakuja, unaposhiriki meza ya Bwana, kama kulikuwa kuna dhambi, dhambi ya mawazo mabaya, dhambi ya kutompenda Yesu, dhambi ya uzinzi na vitu gani. Kwa hiyo unaposhiriki meza ya Bwana, meza ya Bwana inakuwekea ukuta, inakutenga mbali. Wangapi wananiona usoni? Nyanyua hivi. Wangapi wananiona usoni? Kuna mtu ananiona hapo? Mnaniona? Halo? Kwa hiyo unaposhiriki meza ya Bwana, kazi ya meza ya Bwana, damu ya Yesu ni kama nini? Ni kama ngao. Ni kama nini? Ngao ni ulinzi. Ni ulinzi. Adui akitaka kukukaribia, meza ya Bwana inanyanyua. Kwa hiyo wakipiga risasi hawakuoni.
Ya muhimu. Meza ya Bwana, damu ya Yesu ukiitumia, hata adui akija kuroga hiyo biashara, yani akija tu kulenga hiyo biashara, damu ya Yesu inasimama. Damu ya Yesu inasimama. Damu ya Yesu inasimama. Kwa hiyo hilo duka halionekani. Hilo duka halionekani. Adui hawezi kuliroga. Hiyo ndoa hawezi kuroga. Hiyo kazi hawezi kuchukua. Hiyo elimu ya watoto wako hawezi kuchukua. Amen. Kwa hiyo damu ya Yesu inasimama kama ulinzi wako. Wangapi wananielewa? Lazima tuende sawa sawa. Mimi napenda uelewe nini unafanya. Usifanye tu imani unafanya. Unaposhiriki meza ya Bwana, unaanza kujitafakari wewe. Halo? Unaanza kujikagua. Unasema Mungu, ni kweli nahitaji ukombozi wa damu ya Yesu. Lakini je, moyo wangu unawaza nini? Mawazo yangu yanawaza nini? Matendo yangu yanatenda nini? Halo? Ni ulinzi, ni ngao kabisa. Ndio maana ninaweza nikamwambia kama una watoto unaona waelekeeleweki, akili zao ni kama mgando, wanakusumbua sumbua. Meza ya Bwana ni ya muhimu sana sana. Useme amen wewe uliyebarikiwa. Amina. Halo? Warumi 5 mstari wa 8 mpaka wa 9, naomba utanisomea. Msomaji wangu mzee wa kanisa leo hayupo, amesafiri, anawapenda sana na anawatakia ibada njema. Amen. Naomba nisomee hapo Evelyn haraka haraka. Warumi 5 mstari wa 8 mpaka wa 9. Tunahitaji damu ya Yesu. Angalia Yesu alivyoona, akaona hapana, watoto wangu wasiangamie, hata nimtoe mwanangu wa pekee ambaye ni Yesu Kristo. Akaja akadhalilishwa, vazi la Yesu likapigiwa kura. Yesu akachomwa mkuki, maji na damu vikamwagika. Sio kitu cha kawaida. Halo, sio jambo la kawaida. Saa nyingine unaona nakuombeaga sana hapa, mimi napenda kufundisha na kufungua watu. Ukishafunguliwa, kaa uelekezwe, kaa ufundishwe. Tamani maarifa. Maarifa yanakusaidia hata ukitoka hapo ukaenda Dar es Salaam utakuwa na maarifa. Kwa maana gani? Umejifunza nini kuhusu miguu, nini kuhusu mikono, nini kuhusu kichwa. Kwa hiyo kuna vitu vitatu na dini navyo. Mungu ameniambia. Adui anafunga kichwa chenye maamuzi, anafunga mikono kibebeo, anafunga miguu umiliki. Hivi vitu vitatu shetani anadili navyo. Kwa hiyo damu ya Yesu kwa nini ipo hapa? Ipo hapa kwa ajili ya
Bali Mungu aonyeshaye pendo lake yeye mwenyewe, bali Mungu aonyeshaye pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu.
anasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Yesu alikuja kwa ajili ya nani?
Kwetu.
Halo?
Amina.
Unajua ukichagua kusema na nadhani umeelewa. Nimesemaje? Yesu alikuja kwa ajili ya kina nani? Sisi. Alizalilishwa kwa ajili ya kina nani? Sisi. Alitundikwa msalabani kwa ajili ya kina nani? Sisi. Alimwagika ile damu yake ya thamani kwa ajili ya kina nani? Unajipiga hapa, sema sisi. Alikuja kwa ajili yetu. Ndio kazi iliyomleta. Alikuwa na kazi maalum ya kutukomboa, kututoa wapi? Endelea kusoma.
Tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Tulipokuwa kwenye dhambi. Jumapili nilifundisha kuna dhambi ya asili, na ile dhambi tumeitoa kwa nani? Sema kwa Adamu. Adamu alipotenda dhambi akatuingiza kifungoni. Adamu alipoasi akatuweka na sisi kwenye maasi. Hiyo inaitwa dhambi ya nini? Ya asili. Anasema hapa Yesu alikuja kwa ajili ya sisi kwa sababu tulikuwa wenye dhambi. Halo, endelea kusoma.
Amen. Mstari wa 9. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki.
Tukiisha kuhesabia haki, ngoja nikwambie, ukishaokoka wewe unaitwa mwenye haki.
Sasa cha kusikitisha, kuna mtu ameokoka lakini haitwi mwenye haki. Kwa sababu gani? Matendo yake hayampi kuwa na haki. Ukishaokoka wewe unaitwa mwenye haki.
Amina.
Angalia sasa mwenye haki anatenda dhambi. Angalia mwenye haki sasa anabadilika, anamrudisha. Ukishatenda dhambi unamrudisha tena Yesu wapi? Tunaenda sawa sawa jamani? Tuko kwenye damu ya Yesu, tutashiriki meza ya Bwana. Halo? Tulikuwa wenye dhambi. Kwa hiyo Mungu anataka tuwe wenye haki. Wenye haki. Huyu mtu amefungwa jela kwa sababu gani? Alikuwa sio mwenye haki. Ehe, endelea kusoma.
Katika damu yake tukaokolewa.
Sema katika damu yake tunaokolewa. Kwa hiyo kazi ya damu ni kututoa kutoka kwenye nini? Tumalizie jamani, niangalie nini? Mimi si unajua najua mpaka yule kule mwisho. Kwa hiyo anasema tunaposhiriki meza ya Bwana inatuhamisha kututoa kwenye dhambi, inatupeleka kwenye mbona kama hatujielewi? Tunajiamini kabisa. Inatupeleka kwenye nini? Haki ni yule mtu ambaye ana hatia, yule mtu ambaye ana kesi, yule mtu ambaye yuko huru. Anasema huyu ni mwenye haki. Yesu anajivunia, anasema Musa ni mpole, ni mnyenyekevu, ni mtu ambaye mwenye haki. Kuna mtu anaongea naye. Kwa hiyo anasema kazi ya hii damu ili sisi leo tushiriki kwa moyo mmoja, inatutoa kwenye dhambi, inatupeleka kwenye haki, inatutakasa, inatusafisha, inatuondolea mawaa, inatuondolea magonjwa, inatuondolea umaskini, inatuondolea fedhea, inatuondolea aibu. Hii damu ya Yesu inatuondolea nini? Aibu. Kuna mtu anaachiliwa aibu, lakini damu ya Yesu inamuondoa kwenye aibu. Kuna mtu tunaenda sasa. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema wote tumetenda dhambi, tunahitaji damu ya Yesu itukomboe katika dhambi. Kama unaandika, tunahitaji damu ya Yesu itukomboe kutoka kwenye dhambi. Pointi nyingine, damu ya Yesu ni moja ya silaha kubwa ya rohoni. Halo, ni silaha kubwa ya rohoni. Damu ya Yesu ni silaha ya waganga, ni silaha ya wachawi, ni silaha ya wasoma nyota, ni silaha ya wapiga ramli. Damu ya Yesu ni moja, ni silaha kubwa kubwa. Nampendeka Mwakasege anafundisha sana hili somo. Kuna watu hawathamini damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni zaidi ya ile ilizi. Watu wanatembea na mailizi yanamuua. Sasa damu ya Yesu ni zaidi ya hiyo ilizi. Damu ya Yesu ni zaidi ya upanga. Damu ya Yesu ni zaidi ya ilizi. Ni zaidi, ni silaha kubwa katika ulimwengu wa roho. Yaani wakiona damu ya Yesu ulimwengu wa roho wanakupigia saluti. Wanasema huyu usimguse, huyu usimguse, huyu ana moto, huyu ana moto, huyu ana moto, huyu ana moto. Wanaogopa. Wanaogopa kuzimu. Wakikuona wewe sio namba ya kawaida. Mwambie jirani yako wewe sio namba ya kawaida. Jifunze kujiamini. Wewe sio namba ya kawaida. Wewe sio wa kuchezea chezea. Ara, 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 ara. Wewe umegeuzwa kigoda. Unabebeshwa mizigo. Unakalia kigoda kwa mganga. Una damu ya Yesu inafanya nini? Halo? Unapakwa kinyesi. Kuna watu wanapakwa kinyesi. Angalia ulivyo mzuri, alafu kuzimu mchawi kigagula anakuja anakuvalisha kinyesi. Ukitembea popote watu wanakukataa. Ukienda hapo una roho ya kukataliwa. Sema nakataa hiyo roho. Sema napiga. Piga kuzimu. Piga walionivalisha sura ya bandia.
Boaz, mshindwa nini? Akitumia ilizi tumia damu ya Yesu. Akitumia matumbuli tumia damu ya Yesu. Akipiga kwa tumia damu ya Yesu. Akija kwa jina hili Mungu akija kwa jina hili. Mimi napendaga majeshi. Mwambie jirani yako majeshi. Kuna rogwa rogwa. Mwambie jirani yako kuna kurogwa rogwa. Linatoka hii linaingia, naingia, naingia, naingia. Yaani mpaka unachanganyikiwa. Ni nini? Wanataka wakumiliki. Sema mimi similikiwi na kuzimu. Hakuna. Wewe wa mateso, hakuna kucheka, siku zote unalialia. Unalialia tu. Hata sura umezeeka au kama una miaka 30, lakini wakikuangalia hawakuelewi. Damu ya Yesu inafanya nini? Mwambie jirani yako damu ya Yesu. Mimi walinipigaga miguu. Usione nimevaa msumari sasa. Nilikuwa siwezi kupata masendeni. Cheza na mchawi atakurusha kichura. Kwa jina la Yesu, shetani achia basi. Utang'olewa na bega na pia. Jielewe. Mwambie jirani yako jielewe. Tumia damu ya Yesu kusaidia. Oh. Damu ya Yesu ni moja ya silaha katika ulimwengu wa roho. Wachawi hawaji katika ulimwengu wa damu na nyama. Yaani hata kuja hivi anasema nimekuja kukuroga. Anakuja rohoni, anajua siri. Anakwambia mama fulani, naona jamani maisha mazuri. Ukimpiga mgongo anafanya. Anakifanya hivi na usiku anakuja. Unashangaa uko unauza hakuna kitu. Unashangaa watoto walikuwa wazuri wanaumwa. Unashangaa mama alikuwa anakupenda hakupendi. Anakuja katika ulimwengu wa nini? Damu ya Yesu ni moja tu. Andika tena. Damu ya Yesu ambao imeachiliwa kuondoa kila aina ya uchafu kwa ajili ya kukukomboa katika vifungo mbalimbali. Mwambie jirani yako kuna mtu ana vifungo mbalimbali. Na umshukuru Mungu, una neema ya mchungaji anayekufungua. Sema vifungo mbalimbali. Kuna vifungo mbalimbali. Sio kila mmoja atafungwa na kifungo kimoja. Kuna mtu ana vifungo 20, kuna mtu ana vifungo 30. Kwa hiyo kazi ya Yesu ni kukufungua vifungo mbalimbali. Kazi ya damu ya Yesu ni kukufungua vifungo mbalimbali. Hata hapa ninapohubiri, anza kutafakari ni vifungo gani vinakutesa. Usije hapa kushiriki meza ya Bwana kawaida. Ni wanasemaje? Damu ya Yesu wanaishiriki kimpango. Kwa sababu gani? Kuna watu mimi wameshiriki meza ya Bwana walikuwa na kensa. Kensa ambao madaktari wanatikisa vichwa. Damu ya Yesu inaenda kuponya. Mtu alikuwa na sukari, huyu mama aliyeshuhudia sukari. Na ukienda kupima sukari wanakuambia kwenye ukoo wenu nani ana sukari? Unasema hamna. Kwa upande wa mama hakuna, kwa upande wa baba hakuna. Hii imetoka wapi? Kwanza madaktari wenyewe wanaiogopa sukari. Sasa sukari unaumwa, unakatwa mguu, unakatwa vidole, unakatwa. Sio kachezea hivyo vitu, magonjwa ya ajabu ajabu. Kwa hiyo damu ya Yesu unapoishiriki inaondoa hiyo magonjwa ambayo madaktari wameshindwa. Damu ya Yesu unapoishiriki, hakikisha ni kitu gani kinakusumbua. Sasa hivi nakupeleka kwenye lengo. Angalia kitu gani kinakusumbua. Unapokuja kushiriki meza ya Bwana, yaani ukisogelea, kuna watu wakisogelea meza ya Bwana utaona kuzimu kunakotaruka. Watakuachia, hautaamini. Unarogwa na damu ya Yesu unayo. Mamlaka unayo. Damu ya Yesu imebeba mamlaka. Ni damu pekee ambayo sio damu ya wanyama, sio damu ya ndege, sio damu ya kondoo, ni damu ya Yesu. Hata kama kwenu walitoa damu za wanyama wakatamka kwenye madhabahu, wakasema tunamuita na fulani aje kwenye hii madhabahu, hata Ukiitumia hauna amani, ukiitumia hauna uhakika, ukiitumia hii meza ya Bwana, yaani ukiitumia kawaida kawaida itakuwa ya kawaida kawaida. Ngoja nikwambie, kuna watu wanaomba kawaida, wanakula kawaida, wanafunga kawaida, wanafanya kazi kawaida, wanaimba kawaida, wanahubiri kawaida, wakizikwa wanakufa kawaida na wanazikwa kawaida. Hata kijiji cha pili hawatajua kuna fulani. Kila kitu unafanya kawaida kawaida. Kwa hiyo damu ya Yesu inaondoa ukawaida, inaondoa mazoea, inaondoa kuchoka. Saa nyingine unasikia umeokoka lakini una wingu la kuomba. Wangapi ilishawatokea? Yaani umeokoka, unasikia mbona hutaki hata kuomba, hutaki hata kunyanyua kinywa. Wangapi imewatokea? Wengi. Sasa damu ya Yesu itahuisha kiwango chako cha maombi, itahuisha mafuta yako. Watu watanena kwa lugha, watu watainuliwa, watu watakombolewa zaidi. Ndio kazi yake damu. Ndio maana tunahitaji kuuishwa, nisikudanganye. Kuna wakati unachoka roho na mwili, unachoshwa na majaribu na mapito. Ukitaka kuomba inagoma, inakataa. Yaani ni kama umefungwa zipu hapa ya mdomo. Lakini kazi ya damu ya Yesu ndio maana ipo kwa ajili ya kuuisha. Nimekwambia damu ya Yesu ni kazi yake ni kuuisha, kurudisha kitu kilichokufa, kitu kilichopotea, nyota iliyoibiwa, miguu iliyokamatwa, laana walizoachilia bila sababu. Damu ya Yesu iko kwa ajili ya hiyo. Ndio maana usije kawaida kawaida mahali ambapo sio kawaida. Unapokuja kushiriki, njoo na kifua mbele, kwa sababu umepewa mamlaka ya kukanyaga nge na ukiona mjusi unakimbia unang'oa meno, wewe una mamlaka. Kazi ya damu ya Yesu, damu ya Yesu ambayo iliachiliwa kuondoa nini? Sema laana, uchafu, uovu. Ndio maana hii damu ya Yesu unapoishiriki usiende kufanya uovu. Uovu ni nini? Ni dhambi. Dhambi ni nini? Ni laana. Laana ni nini? Ni mauti. Ndio maana Kaini alipoingiliwa na laana ya kumuua ndugu yake, Mungu alimlaani, alisema hautakuwa na makao. Laana ni kibaya sana, laana ni endelevu. Kuna mtu ananielewa? Tusome Waefeso 2:12 mpaka 13. Msomaji wangu ameenda wapi? Tafuta wewe. Waefeso. Waefeso. Fungua Waefeso. Changamka haraka. Waefeso. Ukikaa mbele kaa na Biblia haraka haraka, ndio kazi ya mtu anayekaa mbele. Hakikisha una Biblia, sio una daftari tu. Hapa andika point hivi. Ukitaja damu ya Yesu, shetani anafanya nini? Anakimbia. Nimesemaje? Shetani ana tabia ya kukimbia. Ukitaja kwa damu ya Yesu, kuzimu anatikisika. Kwa damu ya Yesu kuna kwa damu ya Yesu anayumba. Na wale malkia wanaokaa kwenye viti, sema malkia. Yaani umefanyika kuwa malkia wa majini. Katoto kako kazuri maskini umekazaa vizuri, kuzimu anakachukua wanakatumia, kanakuwa kama malkia. Nashangaa kanakuwa kanamwaga damu ndani. Mara huyu kafa, mara huyu kapata ajali, mara huyu sijui nini, hata uchumi. Unavalishwa crown. Kuzimu wanakugeuza kuwa malkia. Sasa ukishataja damu ya Yesu kuzimu, umewapa arabi. Na sio arabi. Yaani wanatikisika huko, ni moto unawaka. Hawaelewani. Kwa sababu gani? Hilo ni jina lenye mamlaka. Ndio maana Mungu amekuumba uwe na mamlaka. Nimesema mamlaka. Mtu aliyeokoka na mamlaka. Kio unafika kijijini kwenu, umekuta nyumbani wanaogopa wachawi na wanaogopa wachawi. Sasa mamlaka uliyopewa wewe uliokoka ya nini? Maana yake Biblia inasema Wa ajabu ajabu. Waefeso 2:12 mpaka 13. Soma haraka. Waefeso 2:12 13. Ukitaja damu ya Yesu, shetani wanakimbia. Ukitaja damu ya Yesu, simama usome. Simama usome damu ya Yesu.
Waefeso 2:12 mpaka 13.
Ndio
Neno la Mungu linasema, kwa wageni wasio wa maagano ya ahadi, kwa wageni wasio na wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani.
neno la Mungu linasema, anasemaje? Ndio. Ehe. Hakuna Mungu. Ehe.
Mstari wa 13. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu ya Yesu Kristo.
Umekuwa karibu, sema nimekuwa karibu.
Nimekuwa karibu.
Zamani ulikuwa unajitenga na uso wa Mungu. Zamani ulikuwa hauwezi hata kuomba. Zamani ulikuwa huwezi hata kwenda kanisani. Uongo kweli? Muulize jirani yako, umekuja kanisani? Amesemaje? Ameenda wapi? Unapoenda kanisani unakutana na mafundisho. Yaani unakutana na Yesu. Kuna siku moja Yesu ametembelea kanisani. Yesu si yuko hapa anatembea tembea. Akatembelea kanisani sasa akajidhihirisha. Akataka ajidhihirishe kwa watu wake. Unajua alipoingia hemani akakuta watu wako busy na biashara. Mwambie jirani yako kuwa busy na biashara. Yaani wako kanisani lakini wako busy na nini? Na biashara. Wengine wanauza kondoo, wengine wanauza njiwa, wengine mahindi, wengine nini. Yesu akachukia. Wangapi wanajua Yesu anachukia? Yesu alifanya nini? Kama ulishasoma huo mstari. Alifanya nini? Alifanya nini? Aligombana. Yesu anachukia. Ukienda kinyume na yeye anakupiga ngumi. Wangapi wanajua Yesu anapiga ngumi? Ni mmoja tu yule mtoto na yule. Yesu anapiga ngumi, piga kichwa. Anakurarua alafu anaondoka. Kuna mtu ananielewa? Usimfanyie Yesu maigizo. Kama umeokoka nyoka kama rula. Kama umeokoka, okoka kutoka ndani. Mwambie nataka Yesu huyu wa Nazareti aliye hai. Usijichanganye changanye. Usichanganye changanye. Kwa hiyo Yesu alipoingia akakuta watu wamejaa, lakini yuko anafanya biashara. Akasema ni nini imetokea? Ni nini? Nyumba yangu ni nyumba ya sala. Mwambie jirani yako hii ni nyumba ya Mungu, sio nyumba ya Aneti. Unaona rafiki wanasema nenda kwa Aneti. No. Hii ni nyumba ya sala, ni nyumba ya maombi. Ndio maana tukiwa kanisani hatutaki umbea. Mwambie jirani yako unaongeaga nini ukiwa kanisani? Yaani mambo ya ndani, umemwona yule shoga mama? Hey, mume wake amemfukuza, hey, jana alitandika. Hayo maneno sio ya kanisani. Hapa ni nyumba ya sala, ni nyumba ya maombi, ni nyumba ya Mungu. Haitaki machungu, haitaki umbea, haitaki ugomvi. Hey! Hii nyumba haitaki ugomvi, inataka amani. Anasema utamjua sana Mungu ili uwe na amani. Ukiona huna amani, kilichopungua ni kumjua Mungu. Ukishakuwa na Mungu una amani. Hata kama jana ulilala njaa una amani. Hata kama mfukoni hamna hela una amani. Kwa sababu gani? Unamjua yeye aliyekuita, unamjua aliyekuumba, unajua aliyekutengeneza, unajua aliyekuleta duniani. Ni Mungu peke yake. Shiriki meza ya Bwana kimpango. Nimesemaje? Kimpango. Unataka ikuvushe wapi? Unataka ikukomboe wapi? Amesema damu ya Yesu itukomboe. Wewe unataka ikukomboe wapi? Engo gani? Kwa sababu tunaona tunafunguliwa maeneo mbalimbali. Inawezekana haumwi mgongo, lakini unaumwa uchumi. Inawezekana uchumi uko vizuri, lakini unaumwa kutomjua Mungu. Na kutomjua Mungu ni mapepo mabaya. Yanaitwa mapepo ya utafiti, mapepo ya uchunguzi, mapepo ya kutoamini, mapepo ambayo hayafurukuti, lakini ni hatari.
Yakiwa ndani ya kanisa yanafyeka kanisa. Hivi unamwona mchungaji hivi amekaa kaa hivi, oh, hivi hayo hayapigi kelele, lakini ni hatari sana, yanachunguza, yanaitwa mapepo ya utafiti, mapepo ya uchunguzi, hayafurukutishi. Mungu atusaidie. Yesu alipokuta watu wanafanya biashara kwenye nyumba yake, alikasirika, alipiga meza, akapindua pindua, akawavuruga, akawafukuza. Tokeni! Nyumba yangu ni nyumba ya sala, nyumba yangu ni nyumba ya maombi. Watu wanapokuja kanisani wanahitaji wamuone Mungu. Ukija kanisani unahitaji muone Mungu. Yale yaliyokulemea kichwani unakuja kuyatua kanisani. Tunaenda sasa? Usiende kanisani alafu ukatoka na mizigo. Sasa hii madhabahu inafanya nini? Yaani umekuja na mizigo alafu uende na mizigo. Utakata rufaa. Na kwa nini watu wanatoka na mizigo yao? Hawako tayari kuachilia mizigo. Hebu angalia kwenye mizigo. Fungua Mathayo 11:28. Fanya haraka, fungua Biblia. Watu hawako tayari kuachilia mizigo. Yesu yuko tayari kubeba mizigo. Unamtana leo? Mimi nilikuwa mgonjwa, nikamwambia Mungu, sitaki kukaa na ulemavu mimi. Sitaki kukaa chini hapo na mapooza mimi. Sitaki yaani ni mgonjwa anayegeuzwa, anayebebwa, anayefanyaje. Nikasema hii sio ya kwangu, sio nafasi yangu. Na wewe mwambie jirani yako, hii sio nafasi yangu. Ukiona makampuni uko chini ya kwako, acha kusema ni fulani ni fulani. Jiamini ya kwamba Mungu anaweza akabadilisha historia yako ikawa ni historia ya miujiza. Mimi nilipona siku moja nilimwambia Mungu, nataka nikuone kwa hili, nataka nikuone. Na wewe mwambie jirani yako, nataka nikuone kwa hili. Mwambie Mungu, nataka nikuone kwa hili. Ndio maana nikwambia ukienda kanisani, nenda kwa mpango. Hiyo meza ya Bwana unayoshiriki, ishiriki kwa mpango. Ukirudi hapo, kwa nini haturudi na ushuhuda? Kwa sababu tunaweza tukaitumia damu ya Yesu kawaida. Unakunywa kama kinywaji kawaida. Au unakunywa kama unakunywa juisi. Hii sio juisi. Alo. Hii sio juisi. Kuna mtu anataka akafungue biashara, kabla hujafungua biashara, hii ndio itakupa ramani. Anaitwa Bwana Ramani. Anaitwa Bwana Maono. Bwana Mafunuo. Soma Mathayo 11:28. Kwa nini watu wanaenda kanisani na mizigo na wanarudi na mizigo yao, hawako tayari kutua mizigo? Soma.
Neno la Mungu linasema, njooni kwangu ninyi nyote.
Neno la Mungu linasema, njooni kwangu. Hebu sikia huo mwaliko. Naipenda hiyo. Mwambie jirani yako naipenda hiyo. Huo ni mwaliko, njooni. Hapa sio hawajataja makabila. Kuna kabila? Wametaja makabila? Amesema njooni. Maanake kila mmoja anahitaji meza. Nimesema amesema njooni. Maanake kila mmoja anahitaji damu ya Yesu. Nimekwambia damu ya Yesu imebeba mamlaka ya kuondoa laana, ya kuondoa vifungo, ya kuondoa magonjwa, ya kuondoa fedheha, ya kuondoa aibu. Unashirikije meza ya Bwana? Wamekuchezea labda kwa siri hujui. Leo hii umekuja unasema nikakutane na mchungaji, ndio neema imekuleta unakuja kukutana na mwili wa Yesu. Nakwambia ukishashiriki utasema basi na kushukuru Mungu, nilikuwa wapi siku zote? Kwa sababu anasema njooni wote. Maana yake huu ni mwaliko wa wapagani, wa waliokoka na ambao hawajaokoka. Hapa hajataja dini ya mtu, na mimi sitaji dini ya mtu. Watu wote ni watu wa nani? Wa Mungu. Watu wote wanaruhusiwa waingilie mlango huu, wote waingilie hapo, wote. Asema njooni wenye Iko damu ya ukombozi, iko damu ya utetezi. Mizigo yoyote uliyobeba leo mtwishe Yesu. Ndio maana akaleta hii damu ya Yesu. Wenye kulemewa na mizigo, endelea kusoma.
Anasema nami nitawapumzisha.
Nami nitawapumzisha. Mungu anataka uwe na furaha. Mungu anataka upumzike. Hayo mapito ulio nayo yatosha. Kuna unabii wa mtu hapa. Nasema kuna unabii wa mtu. Nasema kuna unabii wa mtu hapa. Mungu anataka akupumzishe, maana yake akustareheshe. Mungu anataka utulie. Kazi ya shetani ni kukuwekea misukosuko ili ukose ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho huwezi kuwa na wewe kama huna utulivu.
Kweli kabisa.
Ndio maana shetani akitaka kupiga anapiga fahamu. Akishapiga ufahamu, ulimwengu wako wa roho hauoni kitu. Kuna watu leo walikuwa wanaota ndoto, hawaoti ndoto. Kuna watu walikuwa wanaona maono, hawaoni maono. Kuna watu walikuwa wanasikia sauti ya Mungu, hawasikii. Kwa sababu gani? Mizigo. Ulimwengu wako wa roho unatakiwa usitawaliwe na ulimwengu wa giza. Nimesemaje? Ulimwengu wako wa roho wa Mungu usitawaliwe na ulimwengu wako wa nani? Wa giza. Ulimwengu wa giza ukija kwa mtu unaanza kumvuruga kichwa, kwa sababu baraka zote za mtu zinakaa wapi? Kichwa ndo kimebeba maamuzi. Ukivurugikiwa kichwani, umevurugikiwa maisha. Kichwa ndo kinapanga, kesho nitafanya hiki, kesho nitaenda hapa, kesho nitaenda hapa. Sasa ukivurugikiwa kichwa, hauna dira yoyote, hauna maono yoyote, hauna future yoyote, yaani upo. Mwambie jirani yako ni kama maiti inayotembea. Na shetani anadili na hapa. Akishadili na hapa, anajua basi ulimwengu wake wa roho hautaona chochote. Hata Mungu akiongea huwezi kumsikia. Njooni wote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Maana yake Mungu anataka akustareheshe.
Anasema jitieni nira yangu,
Jifunzeni kwangu, jitieni nira yangu, jifunzeni kwangu.
jifunzeni kwangu.
Ukiona mtu hataki kujifunza kwa Yesu, atajifunza kwa shetani. Nimesema ndio kinyume chake. Ukiona mtu hataki mambo ya Mungu, ataenda mambo ya giza. Unamwambia mambo ya Mungu, anaambia mimi haya nimeshapitwa na wakati. Unaambia wokovu, anasema wewe waliokoka wa shamba, kumbe yeye ndio mshamba. Kuna watu wataki kujifunza kwa Mungu, lakini Mungu anasema tujifunze kwake. Yesu alipitia kwenye nini? Yesu alifanya nini? Yesu alizaliwa na nani? Yesu alitufundisha nini? Anasema ombeni pasipo kukoma, wala msikate tamaa. Cha ajabu, Wakristo wa sasa hivi wanakata tamaa mapema, wakati Mungu ameleta majibu ya Mama Ima hapa. Anamkuta Mama Ima hayupo tena kanisani. Halo, ni hatari sana ukibishana na miujiza. Utatembea kila kanisa. Lazima moyo wako uwe nyumbani. Umeenda kinyume na Mungu. Methali 18 anasema ajitengae na wenzake anatafuta matakwa yake mwenyewe. Kuna mtu haendi kanisani kabisa. Usipoenda kanisani, wewe ni mpagani na ni mpinzani wa Mungu. Kwa nini mahekalu yako yako kwa ajili ya watu wakutane? Halo? Yesu alipofikisha miaka 12 alikimbilia wapi? Hekaluni. Maana yake huo ni mpango wa Mungu. Sasa ukiona unaishi hauendi kanisani, maana yake wewe ni mpinzani wa Mungu. Mungu atusaidie. Halo? Amesema ikumbuke siku ya nani? Ya Mungu na kuitakasa. Siku ya Bwana sio ya kwako. Usiende kumtembelea ndugu yako siku ya Jumapili. Nenda kanisani kwanza, ukishamalizana na Mungu nenda ufanye mambo yako. Lakini kuna watu siku ya Jumapili ndio anatoa nguo kwenda kufua, ndio anaenda kumtembelea mama mdogo, ndio sio anaenda kwenye vikoba, ndio anaenda wapi asubuhi.
Mimi ukinitembelea asubuhi nakwambia twende kanisani, usipotaka na kuacha hapo. Tuko pamoja, tunaenda sawa sawa. Shika kichwa chako, mwambie Mungu, leo hii nifungue ulimwengu wangu wa roho. Hii damu ya Yesu inihudumie kwa viwango vya tofauti katika jina la Yesu. Amen. Tuangalie neno lingine ambalo tutaenda kwenye hatua nyingine. Hili somo ni ndefu. Damu ya Yesu inakusogeza karibu na Kristo. Andika hivyo hivyo. Damu ya Yesu inakusogeza karibu na Kristo. Tena hii ningependa mabinti unaposhiriki, shiriki kwa mpango. Kuna mabinti muda wenu umefika wa kuolewa na bado hujaenda kwenye ndoa. Kuna vijana mko hapa, muda wenu umeshafika mmiliki familia, lakini muda umeshafika. Kwa hiyo unaposhiriki meza ya Bwana, mwambie Mungu, nipe majira mapya ya kuingia kwenye familia. Amina. Kuna watu mmekuwa mmeajiriwa, kuna muda unatakiwa ujiajiri. Amina. Kwa hiyo unaposhiriki meza ya Bwana, mwambie Mungu, mwaka huu nataka na mimi nifungue biashara yangu mimi kama mimi. Mungu yuko karibu na wewe sana. Haleluya. Yaani nenda mwambie Mungu jambo. Hana alimwambia Mungu jambo. Hana alikuwa ni tasa, hana mtoto, lakini alimwambia Mungu, nimechoka kuitwa tasa. Mimi ni mwanamke lakini sina mtoto. Mungu, ukinipa mtoto, huyo mtoto nitamtoa awe mtumishi wako. Ndio huyo unamsikia Samueli, Nabii Samueli. Hana alienda kwa mpango. Vijana mko hapa, huna kazi, mwambie Mungu, unaposhiriki meza ya Bwana, nimesoma vyeti nimevilalia, hebu niweke kwenye nafasi ya kazi.
Amen.
Nenda kimpango. Wanafunzi mko hapa, hatushirikishi watoto wadogo, wanafunzi wakina Elisha, wakina Queen, wakina nani, mnaendaenda. Mwambie Mungu, naposhiriki meza ya Bwana nifanye niwe wa kwanza darasani, nishike namba moja. Inanihusu mimi.
Amen.
Amina, wana wa Mungu, tuwe na maarifa. Usiseme Njoo kwa akili. Njoo kwa akili. Mungu anataka akuvushe hapo ulipo. Damu ya Yesu inakupa uelewa. Kuna mtu amesema ni katiba ufahamu. Damu ya Yesu inaachilia ufahamu. Kwa hiyo damu ya Yesu inakusogeza karibu na Mungu, inakusogeza karibu na ibada. Unakuwa na mahusiano mazuri na Mungu wako. Damu ya Yesu inakushepu, inakutenga mbali na dhambi.
Amen.
Amina. Watu wote wanatakiwa wajue umuhimu wa damu ya Yesu. Watu wote wanatakiwa wajue umuhimu kuhusu damu ya Yesu. Anasema hii damu ya Yesu ilitutoa kwenye laana za kwetu. Sema damu ya Yesu ilitutoa kwenye laana za kwetu. Wengine wana laana za damu. Tena hiyo ndio fainali. Sema laana za damu. Laana za damu. Laana za damu. Kwenye ardhi ya kwao wamemwaga damu. Yaani ni mitambiko, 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 mitambiko. Zile ni laana, zile ni ibada za kafara. Kwa hiyo ukishakuwa na hiyo damu itakunyima uhalali wa damu ya Yesu. Na kwa nini unashiriki meza ya Bwana? Inaondoa ule uhalali wa zile damu. Pengine sio wewe uliweka. Maombolezo 5:7 anasema baba zenu walitenda dhambi na hawapo, na nyie mmechukua. Maana yake mmemiliki, maana yake mmemilikishwa. Inawezekana sio wewe umeshiriki, lakini angalia aliyefanya. Watu wengi wana laana hizo, laana za damu, wameingizwa kwenye maagano. Sema leo tunayavunja hayo maagano. Sema hayo maagano, mimi ninatoka hilo agano la damu, nalikataa ile damu iliyochinjwa wakamwaga na Kwenye laana za kwetu. Wengine wanaunganishwa kwenye damu za, yaani unaota ndoto unakula nyama, lile ni agano. Unakula nyama zisizoeleweka, unakula nyama. Wengine anaota anafunga ndoa na mbwa, zile ni laana, zile ni ibada za kafara. Halo. Wengine anaota anapewa vitu ulimwengu wa roho na bibi. Wengine anaota kabisa anapewa kibuyu. Mwingine anapewa mkoba. Zile ni laana, zile ni kafara zinatendeka ulimwengu wa nini? Wa roho. Ndio maana nakwambia ukombozi utakuwa mkubwa hapa. Usije tu kawaida. Angalia kwenu kuna shida gani, kuna changamoto gani? Unashangaa jamani, watoto wote wanasoma, hakuna anayepata kazi. Unashangaa mabinti wanazaliwa pale nyumbani au vijana, hakuna anayeoa wala kuolewa. Zile ni laana. Waliofanya wapo, walishakufa, lakini zile roho zinaishi. Mungu atusaidie. Ndio maana leo tunahitaji ukombozi. Ukombozi. Hii damu ya Yesu inafuta hizo laana zote. Utatembea na laana mpaka lini? Wengine wanatembea na laana za ukoo wao, laana za ukoo, laana za vifungo vya dhambi. Lakini leo tutavunja hiyo laana, tutavunja hivyo vifungo. Dhambi ni kama madoa. Andika hivyo hivyo, dhambi ni kama doa. Mwingine anatembea na laana ya dhambi. Kwa kweli Mungu hataki ufanye dhambi unayoijua. Kuna dhambi unayoijua. Unakuta mtu anabeba mimba anatoa. Hiyo ni damu umemwaga. Hiyo ni laana. Bwana Yesu asaidie. Sasa Mungu yuko kwa ajili yako kutuondolea sasa hizo laana. Laana. Laana nimekwambia ni endelevu. Unapofanya kitu kama hicho, maana yake unachotaka, unachotengeneza, unatengeneza mpaka kizazi chako kitafanya hivyo. Laana ya kumwaga damu. Mwingine anaota kule ulimwengu wa roho ananyweshwa damu, na ajili anayemnywesha damu ni nani? Zile ni ibada, zile ni kafara unatolewa. Na leo vifungo vitavunjwa. Na leo vifungo vitavunjwa. Na leo Yesu amekuja kutuvunjia vifungo. Damu ya Yesu inaondoa maagano ya giza. Andika vizuri. Damu ya Yesu inaondoa maagano ya giza. Kama kuna maagano ya giza, pengine au hayako kwenu, lakini yuko kwenye majirani zenu. Nashangaa jirani kamwaga damu, katoa kafara. Kumbuka hiyo ni roho ameachilia kwenye mtaa wenu. Kwa hiyo kinachotembea sio Mungu tena, anatembea laana. Na wengine unajua kabisa fulani anaenda Freemason, fulani ndio anachukua ndugu zake anawaua. Na unajua akishafanya hicho kitu, kinachotokea ni laana kwenye mtaa. Unashangaa hakuna nuru, hakuna watu wanabadilika, watoto wakimaliza shule ni wavuta bangi, yani ni mapooza yamejaa pale. Kumbe kuna mtu anamwaga damu kwenye mazingira unayokaa, anatoa maagano yake, anafanya ibada za kichawi. Unafikiri kwa nini hawakupendi? Kwa nini hawakupendi wanaofanya hivyo vitu? Uko kinyume nao, unaharibu vitu vyao. Wakikuchukia unaanza kuwabembeleza. Kumbe ujue umeepushwa kufa. Sababu wanakutamani hata wakuue. Sababu wanajua fulani ameokoka, akiomba vitu vyetu vinaharibika. Akiomba hapa vitu vyetu vinaharibika. Kumbuka unapoendelea kuomba, ulimwengu wa roho unasambaza ushindi, unasambaza uhuru, unasambaza neno la Mungu. Yaani malaika wanasimama kila mahali. Sasa giza linaondoka. Wanajua nani karibu vitu vyetu ni fulani. Wanaanza kukufuatilia. Wakikuchukia unaenda kuwaomba msamaha. Jamani, naomba usijifyatue.
Sema maagano. Kuna watu wana maagano ya uhalali. Sema maagano ya uhalali. Kwa mfano maagano ambayo yako kwenye familia, yaani ni ya uhalali wa nyumbani kwenu. Kwa hiyo inabidi utoke wewe ujitenge. Mungu anakuambia wewe utoke, wewe unang'ang'ania kukaa. Mungu anakuambia toka, simama hapa, ondoa yale maagano kwenye hili boma. Anzia 29, Ezekiel 22 29 mpaka 30. Sikiliza unapotakiwa wewe ufanye ili twende tumalize hapo. Sikiliza vizuri, ehe. Watu wa mji, hatukusikii mama. Watu wa mji wametumia udhalimu. Udhalimu ni nini? Boaz, udhalimu ni nini? Nikwambia ukikaa mbele unakuwa msapoti wa madhabahu. Udhalimu ni nini? Ametumia udhalimu. Udhalimu ni nini? Wewe unapoona mtu akwambia wewe ni mdhalimu, ni kama mtu kukufanyia fitina au kufanyia uonevu, kona kona, dhuluma, amekuzunguka.
Uonevu,
Oh yes,
kuiba haki.
unazungukwa. Kuna watu wanazungukwa, yaani unaweza ukapanga naye biashara, simeelewana vizuri, baadaye akakugeuka. Juzi nilifundisha sana, kuna binti alienda kutambulisha mchumba, akaenda na rafiki yake, rafiki yake akamzunguka, akamchukua yule bwana. Baada ya muda akasikia mwenzake ameolewa, yeye ameachwa pale. Kumbe alimzunguka akamfanyia hiana, na alivyoolewa hajazaa mpaka leo. Kwa sababu gani? Alitengeneza laana. Unachukua kitu ambacho sio cha kwako. Ehe.
Wamenyang'anya kwa nguvu
Wamenyang'anya kwa nguvu na
na wametenda jeuri maskini na wahitaji,
wametenda jeuri masikini na wahitaji,
nao wameonewa wageni bila haki.
nao wameonewa bila nini? Bila haki. Ehe.
Mstari wa 30.
Ehe.
Bali natafuta mtu
Bali natafuta nini? Mtu. Sema Mungu anatafuta mtu. Mungu hatafuti watu. Hata ukiwa umeokoka. Wangapi kwao wameokoka? Kwao, yani ndio ameokoka wa kwanza. Ni wawili tu. 1, 2, 3, 4, 5. Wengine hatujaokoka eh? Leo tutaokoka sana leo. Mimi natamani uokoke. Amen. Mungu anatafuta mtu kwenye boma lenu. Kama wewe umeokoka mmoja, Mungu anakutafuta wewe. Na kazi ya kukutafuta wewe ni kufanya nini? Soma hapo.
Atakaye litengeneza boma
Atakayetengeneza nini? Boma. Anatafuta mtu atakayesimama kukataa maagano ya kwao, atakayesimama ndani ya kanisa akafanya kazi ya Mungu. Mungu anamtafuta mtu atakayesimama kwenye familia, atakayesimama kwenye boma, aseme hiki kitu hapana, hii miungu inatosha jamani, tengeneza. Okay, anasema anatafuta mtu ili asimame atengeneze boma, alafu
na kusimama mbele zangu
na kusimama mbele zangu,
mahali palipo
mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi.
kwa ajili ya nchi.
Wangapi wanajua tunapaswa kuombea nchi? Ombea hata hayo majira tulionayo, haya majira haya. Nataka tumalize dakika chache tuombee watu wako kwenye shida. Juzi mchungaji akanipigia simu akasema, mchungaji, nimepona huko? Nikamwambia huko tuna usalama. Akasema mimi watu wamekimbilia kanisani Kisongo kule. Anasema maji yaliingia kwenye manyumba ya watu, watu wamekimbia, magari yamebebwa. Wakajua pale kwa mchungaji kuna hema kubwa, Nikasema Mungu amekuletea washirika. Halo. Wako pale. Hawana tena pa kuishi. Watu wanakufa, mafuriko, watu hawana pa kulala jamani. Nani anatakiwa aombe? Amesema mtu. Mtu ni nani? Sema ni mimi. Ni lini unaomba? Watu tunasema mvua hizi jamani, mvua hizi. Tunahitaji mvua kwa ajili ya shibe. Lakini tunaenda kuomba maombi ya kiufahamu. Wakina nani na wewe ndio umekanyaga leo kanisani? Wewe unatakiwa uombe. Biblia inasema, Yeremia akasema, mwaliko kaniitie wanawake waombolezaji waje tuomboleze mauti itoke madirishani. Maana yake kuna watu waombaji special, wakiomba mbingu zinasikia. Sio kila muombaji anaomba. Inatakiwa unapoomba umaanishe uwe na mzigo wa kulibeba taifa lako. Unapoombea taifa, acha kulinungunikia. Kuna watu wanatamani Tanzania, wewe unaipiga makofi. Nimesemaje? Unajua kwa nini unaipiga makofi? Ni kwa sababu ulichomwambia Mungu nipe hajakupa. Sasa hajakupa, Mungu anakusubiri, anakutengeneza moyo wako. Anaona moyo wako hauna utulivu. Kwa hiyo atasubiri kwanza moyo wake uwe na utulivu, alafu akupe kila unataka. Ehe, endelea kusoma. Nisije nikaiharibu nchi. Mungu anataka tuombe. Kumbe hapa haribu shetani ni Mungu anakasirika. Na kinachofanya Mungu akasirike kuiondoa nchi ni uovu. Nimesema uovu. Maasi yakiwa mengi Mungu anachukia. Mungu alichukia Sodoma na Gomora akaachilia kiberiti. Uovu umekuwa mwingi, roho ya usagaji ipo, roho ya ulawiti ipo, halafu hakuna wanaoomba. Mungu anasema nitaiharibu nchi, lakini kabla sijaharibu nataka atoke mtu mmoja aombe ili haya maovu yaondoke. Jamani, niwaambie wana wa Mungu, ngoja tuongee taratibu. Wangapi huwa wanaomba kabisa, anafunga leo kwa ajili ya kuombea nchi yake? Yaani kabisa uwe mwaminifu na mbingu zinakuona. Yaani leo nasema nataka kuombea Tanzania na kiongozi wa Tanzania. Wangapi anafanyaga hicho kitu? Mmoja tu ndani ya kanisa. Bora tupate hata hiyo neema. Sasa amesema nataka hata mmoja. Lakini kwa kweli hataki mmoja, anataka tuwe na siku maalum ya kuombea nchi yetu. Hivi unajua kuzimu wameadvance sana. Kuzimu wamewekeza. Kuzimu hawana mchezo. Ndio maana mtu akijisajili kule anajitoa mwanga. Yaani anakuwa kama kichaa. Lakini sisi watu wa Mungu tumeokoka, lakini hatuwekezi kwa Mungu. Hatuwekezi kuiombea Tanzania. Tunahitaji jamani tuwe na siku maalum unaombea Tanzania na kiongozi wake.
Amina.
Amen.
Barikiwe. Kiongozi wa kuombea. Usiseme atajijua. No, mimi huwa nakataa. Kama uko hapa na muombee mchungaji wako, ni hatari sana. Unapenda kukamua maziwa, lakini maziwa kama ng'ombe, kama hujampa mashudu maziwa utayatoa wapi? Wafugaji mko huko. Utatoa maji. Ombeeni viongozi.
Amina.
Hiyo ni nafasi ya kwako. Halo?
Amen.
Taifa hili lote linahitaji liombe kwa ajili ya Tanzania. Unajua kuna nchi zingine zinatamani hii Tanzania.
Kweli.
Watu hawana amani. Sasa mko kanisani kwa amani, lakini watu wana mashaka huko kwenye mataifa yao. Na hutaki kuomba na umeambiwa atoke mtu mmoja. Malizia kusoma hapo, twende tukaombe kidogo.
Lakini sikuona mtu.
Sikuona mtu. Angalia Mungu kinachomsikitisha Mungu. Ameangalia kwenye hii mataifa mengine, mataifa ambayo ni watu, mataifa kama Marekani, China, wapi, Uganda, yanaitwa mataifa. Lakini kuna mataifa ambayo watu hawamjui Mungu. Halo.
Amina.
Mungu anataka mtu asimame kutetea hata familia. Mara ngapi wameweka vikao vya kuchinja na kumwaga damu na wewe ukiwepo?
Hauwezi kunyoka hata kusema kaka hapana, baba hapana, hii hapana, Mungu hapendi. Hapana. Kama ishivyo Mungu wangu, ukiendelea hivi Mungu anashuka hapa. Nani amenyoka hivi? Utasema mimi siendi ila nitatuma hela. Umeenda. Hazina ya mtu ilipo maana yake na umeenda. Mungu atusaidie. Anaangalia mtu akuona hata mmoja. Ndio Ezekiel anakuambia. Akuona hata huyu. Maana yake wote wameacha kusudi. Tusimame. Kabla hatujashiriki meza ya Bwana, kabla hatujashiriki meza ya Bwana, nataka tukaiombee nchi. Nchi ni watu. Unaposikia watu wanakufa. Juzi nimeona shule moja, niliona gari linazama hivi, mara eti watoto 7 wamekufa, wengine wako majeruhi. Wangapi hata tumeenda hospitali kuangalia majeruhi, bado hatujafanya hicho kitu. Mungu anataka tusimame. Damu ya Yesu ipo kwa ajili ya utetezi. Naomba ukae vizuri. Nitawapa tu kidogo toka nje, au unaweza ukakojoa urudi. Lakini nataka tujiandae kidogo tuombe kwa ajili ya wenzetu. Kuna watu maji yanaingia ndani, wengine vyombo vimepotea. Halo, nisikilize mimi, acha mambo mengi. Usichukue bahasha wala nini. Nimekupa tu muda utoke nje alafu urudi chako. Kuna watu wana shida, majumba yamevamiwa na maji. Kuna watu nchi zingine huko, mataifa mengine wanateseka. Hii Tanzania kuna watu wanapata shida. Amina. Yaani maji imepiga, watu wamelima. Mvua zikiendelea hivi, baada ya kuvuna watapata hasara. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo tumeambiwa si tuombe. Mungu anataka tuombe. Maombi. Urithi wa Mkristo yoyote ni maombi. Nimesemaje? Maombi. Maombi ndio silaha kubwa. Silaha. Mungu anataka tuombe. Takwenda kuombea watu, takwenda kuombea mataifa. Takwenda kumwambia Mungu asante. Leo hii kuna makanisa mengine watu hawaendi kanisani. Watu wako majumbani, anaangalia apite wapi. Halo.
Acha Baba tukakulilie, acha tukaomboleze kwa ajili ya taifa letu. Unastahili kuabudiwa. Toa sauti, toa sauti, toa sauti, toa sauti.
Wengine hawana nyumba sasa, wengine hawana makazi, wengine wamekimbilia kama hao nimekwambia wamekimbilia kanisani. Hebu twende tukaachilie damu ya Yesu, lakini Mungu awape kwa wepesi ambao wamepata madhara, ambao wana shida, wengine hawana pa kulala, vitanda vimechukuliwa na maji, vyombo vimechukuliwa na maji. Hebu twende tukaachilie damu ya Yesu. Nimekwambia kazi ya damu ya Yesu ni kuwa mtetezi. Damu ya Yesu ni kutupigania. Anasema katika Ufunuo 12:11, wakamshinda kwa damu Naomba mtaongezea kikombe muone tumishi hapo. Angalia, tukae Mathayo 26 mstari wa 26, na tutasoma tumetulia kabisa. Ujue unachokifanya ni ibada nzuri, ambayo hii ibada inahitaji utulivu, inahitaji kujioni ndani ya moyo wako, unahitaji uwe na utulivu kabisa, kwa sababu hapa ndio unapoenda kuweka agano na Mungu. Chochote walichokufanyia kwa ila, kwa chuki, chochote kilichoendelea kwenye maisha yako haujui ni nini, hii ndio inaenda kumaliza. Amen. Kwa hiyo hapa ndipo unapokwenda kuweka agano na Mungu. Biblia inasema pale unaposhiriki meza ya Bwana, anza kutafakari ndani, anza kuomba, kuwa na utulivu, kuwa na utulivu wa moyo, kuwa na utulivu wa amani, kuwa na utulivu, kuwa na utulivu. Kuna watu wakifika kwenye ibada wanaanza kujihukumu. Kuwa na utulivu, anza kuomba, anza kuomba. Kama uliweka watu moyoni, watoe. Halo, usibebe watu moyoni ukaja kushiriki meza ya Bwana. Kama una ugomvi na jirani yako, Marko 4 anasema kabla hujafanya chochote, Marko 5:24 anasema ukiwa na neno na mtu yoyote, nenda kwanza kabla hujatoa sadaka, nenda kwanza ukamalizane na huyu mtu. Anza kujiuliza humu ndani, anza kujiuliza mimi ni mwenye haki, anza kujiuliza ni wangapi nimewabeba. Mwingine aliumizwa na mke wake amembeba, mwingine ameumizwa na mchumba, mwingine ameumizwa na mume, mke amemuumiza, kinakuwa kitanzi kwake. Anza kujiuliza ni wangapi umewabeba. Pengine ni jirani yako amekuumiza, muondoe moyoni mwako ili uweze kuvuka, kwa sababu hapa ndio tunapoenda kuvuka, hapa ndio unaenda kuvuka. Yaani kama ni daraja lina maji na watu wengi wameshindwa kuvuka, wewe utavuka. Yaani hapa ndio unaenda kuvuka. Mimi sijui ni nini, pengine ni uchumi umekufa, hapa ndio unaenda kuvuka. Pengine ni ndoa imekufa, hapa ndio unaenda kuvuka. Pengine sijui ni ndugu rafiki walikuonea, ni hapo unaenda. Yaani hapa ndio kuna agano na wewe na Mungu. Wewe ndio umeweka agano na Mungu wako. Haijalishi hata ni damu ngapi zilitolewa kwenu, wakaweka na lile jina kwenye masali, wakasema huyu hata kaa akavuka, hapa ndio unaenda kuvuka. Kwa hiyo anza ujikague, usije kushiriki tu ili mradi unakuja. Njoo na uhakika, njoo unajiamini, njoo unajiamini. Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Kuru akawapa, akasema, nyweni nyote katika hii, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano. Sema agano. Tunakwenda kuweka nini? Agano na Mungu wako, agano na Yesu Kristo. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo unaposhiriki meza ya Bwana, jua kwamba unaweka agano, unajitenga na ufalme wa giza, unajitenga na dhambi, unajitenga na kila machafuko yote. Anasema mimi ndimi
Chakula chenye uzima.
Chenye uzima. Yaani hapa ndiyo Kristo anakamilishwa. Hiki ni chakula chenye uzima. Unaweza ukasema mbona kamkate ni kadogo? Mbona unaweza ukasema mbona hii damu ya Yesu ni kidogo, lakini ni huu uzima mpaka kufa kwake. Kuna mtu ananielewa? Hiki sio kitu cha kawaida. Kuzimu sasa hivi wanataharuki, wanahangaika, wanasema sasa hawa tutawamiliki saa ngapi? Mbona wanatunyang'anya? Unajua kuzimu wako macho sana kukufuatilia, lakini leo tunawapiga upofu. Leo tunawapiga upofu. Anasema mimi ndimi chakula cha nini? Cha uzima. Ehe.
Kilichoshuka kutoka wapi? Mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Sema kuishi una uhai. Uhai tunaozungumza ni uhai wa kiroho na wa kimwili. Kuna watu wamekufa kiroho nafsini mwao. Unaposhiriki meza ya Bwana utashangaa. Ulikuwa huwezi kuomba, unaanza kuomba. Ulikuwa huwezi kuitwa kazini, unashangaa unapigiwa simu, jamani kwa kuna kazi hapa. Kumbe ile kazi ilikuwa imekusubiri. Maisha yako yalikuwa hayana uhai. Na mtu ananielewa? Mungu atusaidie. Ili ni tendo la ndani, sishiriki tu kawaida. Endelea kusoma. Mefika mstari wa ngapi? 50 na ngapi? 51. Twende 52. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini. Mwambie jirani yako, unaposhiriki mwili wa Yesu amini. Amini, acha kuwa na mashaka. Na hapa naona kuna watu wana mashaka, kuna mtu ana wasiwasi. Hao Wayahudi ni wale wana maandiko lakini hawaamini nguvu za Roho Mtakatifu, wanashindana na Yesu. Kwa hiyo hapa anasema amini amini nawaambieni, tuendelee kusoma. Msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kunywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Sema sisi hapa ni watembezi. Kuna siku ya mwisho Mungu anatafuta watakatifu. Haleluya. Nitamfufua siku ya mwisho. Endelea kusoma. Anasema kwa maana mwili
Kuna ambao wanachukua maamuzi. Kama
Nyanyua mikono yenu juu kabisa, mtakuwa mnarudia sala hii. Nyanyua kabisa, rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, tuko mbele zako, tunanyenyekea, tumejifunza, tumeelewa ya kwamba damu ya Yesu inakomboa, inaondoa dhambi. Bwana Yesu, tuko mbele zako, tunatubu dhambi zote tunazozijua na tusizozijua. Bwana Yesu, tunaomba utusamehe, futa majina yetu kwenye kitabu cha hukumu, andika majina yetu kwenye kitabu cha uzima wa milele katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kunipokea. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante Bwana Yesu kwa kunipokea. Asante Bwana Yesu kwa kunipenda. Sitakuacha siku zote za maisha yangu, nitakutumikia mimi na nyumba yangu katika jina la Yesu. Amen.
Kanisa, ongeza makofi tena.
Asante Baba wa mbinguni. Asante Baba. Tazama mama huyu amekupokea. Baba, ninaomba uongoze. Baba, safari ya wokovu ni gharama. Baba, tazama mama huyu amekupokea. Baba, ninaomba uongoze katika njia zake. Baba, naomba uongoze katika njia ya wokovu tena. Baba, naomba uongoze katika njia ya wokovu. Baba, naomba mshike mkono peke yake aweze. Baba, naomba umlinde, umtunze, umfundishe nini maana ya wokovu. Baba, naomba ukamlinde mama huyu. Baba, naomba ukamkumbuke na mama huyu. Tazama leo amekupokea wewe. Mjini Mahanda. Asante Baba kwa kuwaokoa. Asante Baba kwa kuwaokoa. Asante Baba kwa kuwaponya. Asante Baba kwa kuwa wameweka agano na wewe. Wamekupokea wewe uwe Mwokozi wa maisha yao. Baba, naomba ukaendelee kuwatunza, ukaendelee kuwafundisha na kukulia wokovu ili wakakuzalie matunda kwenye ufalme wako katika jina la Yesu. Hakika tumeomba, hakika tumeamini, na wote tuseme amen. Basi ninyi mliookoka mmewapokea. Simama, Mungu akubariki, Mungu akuinue. Umeshaokoka tayari, umeshaokoka tayari, umeokoka, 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 umeokoka. Wapokee.
Kuna mmoja ndo anawapokea, wengine hawezi.
Yes, wapokee, wapokee. Asante Yesu. Nikababasaya. Asante Yesu. Amen. Sasa wale mliokoka mtaonana kidogo na uongozi, ukaumega, ukashukuru, ukawapa wanafunzi wako. Baba, tazama, ninakomboa mkate, sio mkate wa kawaida, ni mkate ambao utakapoingia ndani ya mtu utakwenda kuvunja vifungo na nira, utakwenda kuharibu magonjwa na ufukara na umaskini. Baba, mkate utakwenda kuleta uhai na uzima. Baba, ninaukomboa, sio mkate wa kawaida. Anasema, amini amini nawaambieni, mtu yoyote asiyekula mwili wangu na damu yangu hana uzima, lakini yule atakayeshiriki meza hii atakuwa na uzima ndani yake, atakuwa na amani ndani yake, atakuwa na ushindi ndani yake. Baba, tazama, ninakomboa mwili na ubadilisha kuwa ulinzi na utakaso, utakapopenya ukaleta uzima katika jina la Yesu. Amen. Baba, tazama, ukachukua kikombe ambacho kilikuwa ni la damu ya Yesu, ukabariki, ukasema kila atakayekunywa damu yangu ndani yangu atakuwa na uzima wa milele, na magonjwa yatatoka kwake, na ufukara utatoka kwake, na mateso yatatoka kwake, na aibu na fedheha zitatoka kwake. Lakini kuna wengine hawana kazi, watapata kazi.
Wanaoshiriki mtawasaidia. Amen. Waimbaji hamna. Kimbia ushiriki. Njooni na nyinyi mmeshakuwa vijana. Hamna mwimbo wa kuimbisha washirika huko. Damu, damu ya Yesu. Mkizidiwa sasa hapa mtashikana nyie. Shika mkate wako. Yesu alitoa mkate akaumega, akawapa wanafunzi wake, akachukua na damu ya Yesu akabariki, akawapa, wakanywa na nguvu za Mungu zikawa ndani yao. Katika jina la Yesu. Amen. Saidianeni huko, mtu akizi
Onekane. Yes. Nimewaambia msaidianeni nyie kwa nyie. Yes. Mimi nataka ushirika. Mwimbaji, mwimbaji, mwimbaji.
Karibuni
Karibu sasa, mmeandaliwa. Riziki, kawaambie watu, lete watu, wasaidie watu walete. Eva, umeshamaliza, waongoze watu wanakuja. Yes. Wasaidie watu, wasaidie watu. Anayelemewa wewe msogeze pembeni.
Ya damu ya Yesu. Ewe sadaka, naomba ukanipiganie. Ewe sadaka, naomba udhihirisho kile nilicho